Ni matumaini yangu umekuwa na siku njema mtazamaji wa TBC1. Karibu tukujuza yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Jina langu ni Heri Chija na mwenzangu ni Edward Kondela.
Nikumbushe tu kwamba mtazamaji, unaweza pia ukafuatilia taarifa yetu ya habari kupitia katika mtandao wa Facebook katika akaunti ya TBC Habari na ukaacha maoni yako, nasi tutasoma katika taarifa yetu hii ya habari. Serikali imetangaza kufuta tozo 80 kati ya 139 ambazo zimeonekana kuwa ni kero kwa wakulima wa mazao mbalimbali nchini, ikiwa ni pamoja na zao la tumbaku, kahawa, chai na korosho.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa mjini Dodoma na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba wakati akiwasilisha bungeni bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha wa 2017-2018 na kuongeza kuwa lengo ni kufuta tozo, kodi na ada zote ambazo ni kero kwa mkulima. Maria Kapalasula ameandaa taarifa ifuatayo.
Tanzania imeendelea kutegemea sekta ya kilimo katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya wananchi wake kwa kuwa inatoa ajira kwa asilimia 65.5 ya Watanzania wote na inachangia zaidi ya asilimia 100 ya chakula kinachopatikana nchini, hasa kwa miaka yenye mvua za kutosha. Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya kilimo nchini ambayo pia inatoa mchango mkubwa kwa pato la taifa, serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kuwa inapunguza mzigo kwa mkulima ili aweze kunufaika na kilimo. Moja ya jitihada hizo ni hii inayotangazwa hapa Dodoma na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba wakati akiwasilisha bungeni bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2017-2018.
Katika mwaka 2017-18 serikali itafuta jumla ya tozo 80 kati ya tozo 139 ambazo zimeonekana kuwa kero kwa wakulima na pia itapunguza viwango vya tozo 4 zilizopo. Mpango wa serikali ni kuhakikisha kodi na tozo na ada ambazo ni kero kwa wakulima, wafugaji na wavuvi wa nchi hii zinafutwa na kubaki zile zenye mahusiano ya moja kwa moja na uendelezaji wa tasnia husika.
Maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji yakawasilishwa na Dr. Mary Nagu ambaye ni mwenyekiti wa kamati hiyo, huku Cecilia Pareso akiwasilisha yale ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa wizara hiyo.
Kamati inaishauri serikali kukamilisha miradi iliyopo kabla ya kuanzisha miradi mipya. Ushauri huu ukitekelezwa utasaidia kupunguza mzigo kwa serikali wa kuwa na miradi mingi isiyokamilika.
Kambi rasmi ya upinzani inashauri kuwa usambazaji wa mbegu uzingatie na uendane sambamba na aina ya mbegu ambazo zinazingatia aina ya hali ya hewa na hali ya udongo katika maeneo husika.
Wabunge na wana maoni gani kuhusu bajeti ya wizara hii muhimu?
Nashauri serikali iweze kuangalia miundombinu, na hii miundombinu nayoisema ni pamoja na majosho, ni pamoja na marambo, iweze kuangaliwa kwa sababu tusije tukajirudia kwenye mgogoro huu wa wakulima na wafugaji.
Ninaiomba tu serikali, mkishafuta haya muhakikishe kwamba mikoani kule inatekelezwa kama mlivyoagiza, kwa sababu msimu wa mwaka jana kuna mikoa ilipindisha baadhi ya maagizo ambayo mliyatoa, watu kule wakatozwa unyaufu, watu kule wakatozwa sijui task force.
Ombi la Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi ni kupatiwa zaidi ya shilingi bilioni 267 ili iweze kutekeleza majukumu yake mbalimbali katika mwaka wa fedha wa 2017-2018. Maria Kapalasula, TBC, Bungeni Dodoma.